Mwana IBM Channel, vita imeanza upya kati ya Irani na Marekani. Hii ni baada ya Irani kushambulia pia Bahrain huko na kwenye kambi hizi ambazo ni kambi za kijeshi, jeshi la Marekani. Hii ni inakujaje? Ni kwa sababu kumbuka, pande mmoja wakati Donald Trump anaongea kuwa tuko kwenye masuala haya ya kidiplomasia, manake kuweza kuongea, upande mwingine anaendelea kushambulia. Hii yote ni kutaka kuifungua Strait of Hormuz ili pakae free kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kwa sasa hivi kumbuka, Irani ndio wameshikilia mlango bahari wa Hormuz pale kutokuruhusu meli zipite, lakini zitapita kwa masharti ambayo Irani ndio wameyaweka, na ni lazima dunia ifuate masharti ya Irani. Na kama ambavyo nimekuwa nikikuambia kuwa sheria za Umoja wa Mataifa zinakutaka ukienda mahali kwenda kuanzisha vita, basi inabidi ujenge yale maeneo uliyoyabomoa. Marekani amefanya uharibifu mkubwa sana ndani ya Irani. Bomoa madaraja, amebomoa majengo, amebomoa hospitali, bomoa vyuo, amebomoa shule, amebomoa nyumba za ibada kama misikiti na makanisa na mahekalu. Kwa inabidi Marekani aingie pale ajenge. Lakini wao Wajemi wakasema Marekani ni muhuni, hajawahi kujenga popote. Wakianza na historia hizo za Afghanistan, ukienda Syria, ukienda Iraki, njoo hapa Libya, hapa Afrika, hawajawahi kujenga. Kwa wao wakasema sasa, kwa sababu tumeshika mlango bahari wa Hormuz, ushuru tutakaotoza kutoka kwenye hizi meli ama kutokana na hizi meli, matokeo yake tunataka ndio tutajenga nini? Tutaijenga Iran, kitu ambacho Marekani hataki kukubaliana. Lakini tukumbuke kuwa sio Irani wanaoongea, ila Marekani wenyewe. Hata John Kent naye amekuwa akiongea, ambaye alijiuzuru hapa kwenye utawala wa Donald Trump kwa sababu ya hivi vita namna vilivyoanzishwa. Amekuwa akiongea akasema kuwa ni ngumu kuifungua Strait of Hormuz kwa kutumia njia ya kijeshi. Ingawa Donald Trump anajaribu kuweka ile tunaita maximum pressure kwa ajili ya kufungua huo mlango bahari wa Hormuz, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya Marekani na Irani pale Qatar, maana imekuwepo mazungumzo yakiwa yakiendelea Pakistan baada ya kuwa vita vimeanza kati ya Irani na Marekani. Baada ya kuwa imeanza hivyo, basi mazungumzo yamekuwa Pakistan pale, lakini yakahamia Qatar. Wakati yanaendelea, tukaona wanaokiuka makubaliano ya kusitisha vita ni Marekani pamoja na mshirika wake Israeli. Israeli akaendelea kuipiga Lebanon, akaendelea kuilipua Lebanon. Kumbuka Lebanon pale kuna washirika wa Iran. Washirika wa Irani ni nani wa Lebanon? Ni wa au Hezbollah ndio wako pale, anaendelea kuipiga Beirut. Kwa hiyo naye Iran akasema hapana. Hiki kitu ambacho sasa juzi hapa mnakumbuka, ni jana nilikuwa nakuambia kuhusiana na Donald Trump alivyomuwakia Netanyahu kwa sababu ya haya mambo ambayo Netanyahu anayafanya, na alimwambia akasema, wewe ni mpumbavu na Israeli inachukiwa na kila mtu kwa sasa hivi, maana kwa sababu ya vita vita hivi, yani kila mahali anaanzisha. Sasa hivi Netanyahu anawaza tena kwenda kupigana na Uturuki, wakati huo anawaza kwenda kupigana na Misri. Lakini ni nani anayempa nguvu Netanyahu kama sio Marekani wenyewe ndio wanaompa nguvu? Yani hii ni kama wanatuchezea michezo, kwa sababu mwisho wa siku ndio tunaona wanatangaza kuwa Trump amefokeana sana na Netanyahu. Nakubaliana na kufokeana huko, lakini turudi sasa hapa, kwa sababu ilikuwa ni rahisi Israeli bila Marekani hawezi akafanya hivyo. Na wangefanyaje? Wangekata hizo bilioni 4 wanazompa nani Netanyahu, dola bilioni 4 kila mwaka, wangezikata. Wangekata ushirikiano wa kijeshi. Bwana, hatutaenda vile wewe unavyotaka. Sisi tunataka wewe ufuate kile tunachokuambia, kwa sababu hii vita inaonekana kabisa ni wazi kuwa Donald Trump haitaki Hii vita maana imeshamgharimu vibaya mno na imeshusha kabisa ile reputation ya sifa ile ya Marekani, kwa sababu Marekani, kumbuka, alikuwa anataka kuproject ile military power alionayo, lakini mwisho wa siku ameishia kuaibika kwenye hii vita, malengo hayajatimia. Umeona, haijalishi ameua watu wangapi, amelipua madaraja mangapi, amelipua power plants ngapi, haijalishi. Lakini je, malengo ya vita yaliyokupeleka vitani, malengo haya yamekamilika? Hayajakamilika. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hawa sasa Irani na wao wakaamua kwanza kushambulia washirika, kwa sababu Israeli anashambulia mshirika wa Irani, ambaye mshirika wa Irani ni hawa wako pale Beiruti au Hezbollah. Kwa hiyo naye Irani ameamua kushambulia nini? Kushambulia washirika wake. Nakumbuka nimewaambia hapa juzi, CNN wametoa picha za satellite ambazo zinaongea kitu tofauti kabisa na ambacho Rais wa Marekani Donald Trump anachokiongea na kuuaminisha ulimwengu kuwa wamemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Iran. Picha za satellite zilizotolewa na CNN zinaonyesha kama nilivyokuambia juzi kuwa hawa Iran wamejenga mahandaki chini ya milima ambayo ni ngumu bunker buster kuweza kupenya kule. Kwa hiyo walichokifanya Marekani, kitu ambacho Donald Trump alikuja kukitangaza kuwa ni ushindi, walifukia milango ya kuingilia kwenye hayo mahandaki. Na juzi hapa unaambiwa Irani wamefukua milango 50. Maana yake huko kwenye hayo mahandaki walifukia kuzuia, maana kule kulikuwa na makombora na kulikuwa na drones ziko huko ndani. Kwa hiyo walizuia. Sasa wamefukua kupitia haya makatapila na haya maroli ya kubeba vifusi, wamefukua milango 50. Kwa hiyo maana yake tayari wamekuwa na access ya makombora yao waliokuwa nayo ndani ya yale nani hayo mahandaki. Ukiachilia mbali makombora ambayo wanazalisha kwa wingi sana, tofauti na Marekani na Israeli wanaishiwa, ndio wanajitahidi sana kuzalisha. Ndio maana unakumbuka Donald Trump juzi akawa anayaambia makampuni yanayotengeneza magari sasa yajikite kutengeneza makombora. Iko namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia sasa hapa, ndio maana nakwambia vita hivi vimerudi tena. Wameanza kushambuliana na Israeli, I mean, sorry, Irani wamesema sasa inatosha, kwa sababu kila saa mkisema tunakaa kwenye meza ya mazungumzo, tukae tuongee, tukae tuzungumze, ni nyinyi tena ndio mnakuja mnaanza kufanya mashambulizi. Kwa hiyo inatosha sasa, wacha tuendelee kupigana. Si ndicho mlichokitaka, wacha tuendelee kupigana. Kwa hiyo unaona, ndio maana nikakwambia Marekani anajaribu kuweka ile maximum pressure ya kumpressurize Israel kuwa no, Iran, sorry, ya kumpressurize Iran kuwa Iran ni lazima akubaliane na mimi ninachotaka aweze kukubaliana nacho. Kwa hiyo hilo limekuwa liko katika namna hiyo, nami nikaona nije hapa tuongee na tujadiliane kuhusiana na hilo. Lakini vita hivi mwisho wa siku anayepoteza ni Marekani. Anapotezaje Marekani? Kwa sababu ya nguvu ya ushawishi aliyokuwa nayo, dunia imejionea. Unajua hizi sio nyakati zile za maana sasa hivi ni utandawazi, na utandawazi watu wanatoa taarifa ambazo huzipati kwenye vyombo vikubwa vya habari vya magharibi, maana kule huwa wana filter, wanachuja hizi habari. Kwa hiyo dunia sasa imeshajua uwezo wa Iran, kwa sababu malengo hayajatimia mpaka sasa, kwa sababu lengo namba moja lilikuwa ni kuuangusha utawala wa Irani, ndio ilikuwa lengo namba moja, halijatimia bado. Utawala wa Irani upo bado, jeshi la mapinduzi ya Kiislamu liko linafanya kazi. Namba mbili ilikuwa ni kuzuia programu ya nyuklia. Je, wamezuia? Wamefaulu? Si kweli, hawajazuia bado, mpaka leo bado miamba wanaendelea na kazi yao. Namba tatu ilikuwa ni kuzuia ama kupunguza kabisa, ikibidi kukataza kabisa utengenezwaji wa makombora ya masafa marefu ya balistiki pamoja na hypersonic. Je, limewezekana? Halijawezekana. Kwa hiyo ndio maana nakuambia dunia sasa imeshaona na dunia imejiridhisha kuwa kumbe Marekani ni simba wa kuchora mbele ya watu waliojielewa na mbele ya watu waliojipanga. Marekani, nilishangaa watu wanaongea kipindi kile wameenda kumnyakua Nicolas Maduro pale Venezuela. Watu wakaanza kusema mnaona sasa, hiyo ndio Marekani, mtaona Marekani bila watu kusaliti ndani hamna kitu.
Ni lazima kuwe na wasaliti wa ndani. Ndio maana anatengeneza wasaliti wa ndani. Hata hapa nimekuwa nikikuambia mara kwa mara, alikuwa amewatengeneza pale Wakurdi. Ndio maana Trump anakuja analalamika, tumewapa bunduki, tumewapa pesa, lakini wametusaliti. Yaani bila hiyo Marekani hamna, ni lazima kuwe na mtu wa ndani atakayewasaidia. Kwa hiyo vita, ndugu zanguni, vimelipuka tena kwa upya, ni baada ya Irani kuchoka usanii wa Marekani. Kila saa anasema ceasefire, tuko kwenye dili, imekaa hivi na hivi, alafu mwisho wa siku anakuja kufanya vitu vya ajabu. Asanteni sana.